Elimu siku zote, elimu ni jambo la msingi sana, kwa sababu linafanya watu waelewe haki zao, kuelewa mazingira wanamoishi, kuelewa wakiwa na matatizo waende wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu itaendelea kutolewa. Mwisho wa siku sehemu kubwa ya jamii yetu itapata uelewa wa haki zao na mahali pa kwenda inapotokea pengine amepunjwa haki yake. Tuna uhakika kama mapendekezo haya yakitekelezwa vizuri na taasisi zikapatiwa bajeti ya kutosha, utendaji utabadilika na utakuwa una mafanikio zaidi. Na ni muhimu sana kuboresha utendaji kwa sababu hali ya uchumi inabadilika. Tunazidi kupata uwekezaji mkubwa, tunapata wageni wengi. Ni lazima na sisi tuboreshe namna yetu ya kutekeleza majukumu yetu, hasa hasa kwenye haya maeneo ambako tunagusa haki za watu, ili tuweze kuwa katika viwango ambavyo mataifa mengine yalishafikia.
Sisi kama chuo kikuu vile vile tuko tayari kushirikiana na wajumbe wa tume, kushirikiana na serikali kwenye kutoa elimu inayohusu mambo yanayohusu haki jinai katika nchi yetu, ili kuweza kuwafanya wananchi wetu washirikiane vizuri na vyombo vya haki jinai, lakini vile vile na kuwafanya wale ambao wamekabidhiwa dhamana ya hivi vyombo vile vile kutimiza majukumu yao kwa kufuata sheria, utaratibu na kanuni kama zinavyoelekeza. Sisi kama taasisi za elimu ya juu vile vile ni watumiaji wa vyombo vyetu vya haki jinai katika nchi hii. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba sheria zitakazobadilika, lakini ile mindset, attitude ya watendaji katika vyombo hivi nayo ikabadilika kama vile ilivyopendekezwa na tume, na sisi tutakwenda kuwa wanufaika, na tuna imani kabisa kwamba hata ufanisi katika taasisi zetu utakwenda kuongezeka.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.